Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Welcome, welcome, welcome Mambo Mseto, mzazi Willy M. Tuva. Ni Willy na Willy live kwenye show. Willy MT pamoja na Willy Paul. Karibu sana Willy Paul.
Nashukuru, nashukuru.
Ni furaha yangu sana na furaha ya wengi sana kuweza kukushuhudia katika Mambo Mseto once again.
Yeah.
Unajua ni muda mrefu hujaweza kuja hapa live kuongea na mafans wako. Lakini kwa haraka tu unaweza kuambia yani umekuwa kwenye pilika gani, umekuwa ukishughulikia vitu gani?
Nimekuwa nikiandika mziki, nikirekod mziki na nikilalia mziki pia. Na nikirelease mziki pia.
Aha.
Yeah.
Kwa ufupi tu unaweza kuambia kitu gani ambacho leo kimekuleta, kitu gani ambacho unafaa kutarajia tutakapokuja baada ya break, ni kitu gani ambacho tutakuwa tunawaelezea?
Okay, tangu ni release Vigelegele na Mapenzi sijawahi zizungumzia.
Aha. Aha.
So leo tutabonga kuzihusu.
Okay.
Yeah.
Alafu pia kuna watu wengi wanajiuliza bana, zile vitu zilikuwa zinaongelewa leo utaziweka, utasafisha barabara au
Sitaziongelea sana cause unajua na build career yangu sana. So wengine nitawabuildia siku nyingine wale. Unajua kuna wale wataka kunidandia kubuild zao.
Aha.
Lakini kuna venye Mungu amesema Willy pause.
Okay. Kuna wale ambao wanataka kudandia jina lako ili kuweza kupata mafanikio kwao.
Yeah. Aha.
Ha, okay, that's a statement mtu wangu. Stand by, tunakuja na hii hapa mtu wangu kutoka kwa Willy Paul. Mpenzi ni kazi yake ambayo ilitamba sana, najua kwamba itakubamba. Tukija bila shaka utapata kusikia mengi na pia utapata kujua kitu gani ambacho Willy Paul amekuletea. Yes, aya mtu wangu, ndio hiyo hapo kazi kutoka kwa Willy Paul. Mpenzi ni kazi yake, najua kwamba unaienzi. Round ikiwa ni ya tatu na ya mwisho ya Mambo Mseto, mzazi Willy MT pamoja na Willy Paul. Kile ambacho anakifanya Willy Paul ni kwamba amesema kwamba kaja kwa ajili ya kutambulisha ngoma yake mpya kabisa inaitwa Alright, Mapenzi.
Mapenzi.
Kwanza ni vizuri sana kitu kimoja kiweze kueleweka kwa sababu nilikuwa naona tweets hapa jamaa wakisema sema vitu vile vitatu ambavyo ni muhimu kabla hajasogea na kuzungumzia kuhusu kitu muhimu ambacho ni ngoma yako, itakuwa vizuri uweze kuweka wazi. Kwanza ni kwamba wewe na Bahati mlipatanishwa kweli? Tofauti imekwisha?
Hata hakukuwa na utofauti. Kwangu mimi nilikuwa sawa. So labda yeye alikuwa na utofauti na mimi, but mimi nilikuwa sawa.
Okay, ukisema kwamba wewe ulikuwa sawa unamaanisha?
Namaanisha nilikuwa sawa cause hata story ikitokea ikutokea kwangu. So nilikuwa tu sawa.
Okay, alisema vitu vingi sana kukuhusu. Unakubaliana na chochote ambacho alikisema?
Sikubaliani, naachia Mungu, unajua?
Aha. Okay, kwa sababu mimi napenda sana amani. Ni sawa kusema kwamba yani wewe na Bahati yani mko peace kabisa na mnaweza mkafanya kitu.
Tuko poa by the way. Mimi sijai kosana na Bahati. Tuko poa. Alafu unajua kazi, especially when it comes to word ya God, amfanyangi tu kazi, lazima Mungu awaspikie kwanza.
Aha.
Hamwezi patana tu mseme, wewe tufanye kazi. Lazima Mungu awazungumzie.
Okay.
Yeah.
The last time uliongea na Bahati ilikuwa ni?
Ilikuwa ni hapo nomination night ya Groove Awards.
Okay, that was the last time mliongea. Baada ya hapo hamjaongea hata kutext
Bado hatujaongea.
ama hata kutext. Alright, so yeye ndio alikupigia ama wewe ndio ulimpigia ama mliongea ile pambaja kama kawa?
Tuliongea tu kwa umati wa watu, na hatukuongea tena.
Aha. Okay. Kwa nini mjaongea tena na nyinyi washikaji? Mimi najua kwamba nyinyi watu washikaji tena long time.
I think ni venye watu wana ma projects mob. Kama saa hii kila mtu anasukuma kodi yake ya kuvotiwa Groove.
Aha.
So I think ni venye watu wamekuwa too busy.
Aha.
But otherwise niko sure tutaanza kutext labda next week wase wakitulia.
Okay. Okay, tukitoka nje hiyo kitu kidogo tu, tukitoka kwenye nje hiyo kitu kidogo, lakini hii swali ambayo nakuuliza labda linahusiana na hiyo ni kwamba unaachia ngoma yako mpya leo hii ambayo inaitwa Mapenzi, right? Na hii ngoma Mapenzi, nani alitaja katika hoja zake aliwahi kuitaja? Unaizungumziaje kwanza? Inahusiana na chochote na alichokitaja?
Hapana.
Haihusiani.
Hapana. Mapenzi ni we actually, tuongee tu kweli, umenijua na muziki yangu before Bahati akuje, si ndio? And before Bahati akuje nilikuwa nafanya good music yenye ilikuwa inasikika. So hata Wakenya wanafaa kujiuliza hivi, Mbona saa hii ndio nianze kuibia Bahati? So naweza sema tu ilikuwa ni mpango wa shetani. Unajua shetani akiona watumishi wa Mungu wanafanya kazi, lazima atafute kitu fulani ya kugonganisha, lakini alishindwa.
Okay. Alright, shetani ameshindwa kama anavyosema Willy Paul. Na Willy Paul ana kazi yake, project yake ambayo inaitwa Mapenzi, ambayo leo hii anaitambulisha. So tulia nasi katika Mambo Mseto tukupatie burudani. Willy Paul is one of the best artists hapa nchini Kenya. Najua kwamba ukishow love kwake, naye bila shaka atazidi kupatia vitu vizuri. Mziki mzuri ndio mziki ambao tunahitaji. Na kile ambacho tunafanya kwenye Mseto every single day ni kupreach peace, kupreach mziki mzuri, na zaidi hapo kusupport industry na kusupport pia wasanii. Naomba unishike mkono katika kulitekeleza hilo, kusupport mziki wa kwetu, na bila shaka mziki wa kwetu utaweza kupenya na kufika mbali sana. Usiondoke. Anaitwa Daisy Ajang pamoja na Levixone, wimbo unaitwa Sugar Sugar, ama ukipenda Show Me Your Love. Raundi ni ya tatu, Mambo Mseto, mzazi Willy MT, niko pamoja na msanii wa kiume toka hapa nchini Kenya anaitwa Willy Paul. Unajua wengi wamekuwa wakisubiria sana kuweza kusikia toka kwa Willy Paul. Willy Paul ana kazi yake mpya kabisa ambayo inaitwa Mapenzi. Chukua hii nafasi kwanza kuizungumzia ngoma Mapenzi. Hii mapenzi, mapenzi yani na content ya vitu gani ambavyo vimeshiba hapo ndani?
Mapenzi inazungumzia actually ni love ya Mungu, eh? So like jirani yako hata akukosee, unafaa kumpenda. Alafu pia ni somehow biblical, eh? Cause Mungu aliumba Adam na Eve because of mapenzi pia, unaget?
Yeah, very true.
Abraham alivumilia Sara wake hata kaa Sara hakuwa anapata mimba cause ya mapenzi. So vitu kama hizo ndio nilikuwa najaribu ku put out to the public.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo kuna ngoma ambayo ndio hiyo ambayo tunaizungumzia ambayo ni Mapenzi. Alafu kuna kazi yako ambayo imekamata deadly sana. Ni moja kati ya ngoma ambazo zinakula airtime sana kwenye Mseto East Africa. Vigelegele. Vigelegele ulipoiandika nao pia ulikuwa unafikiria nini?
Vigelegele ni song ka unajua nimekuwa na issues sana kutajwa tajwa. So vigelegele, unajua kuna mastalkers, tunawaitanga mastalkers. Kuna wale wasichana wausumbua tu, si kwa ubaya, but wausumbua tu. So niliandika tu, unaget, ka na kuonye wenyambura usijaribu nikaribia. So nikiwaambia nishajua nia yenu, mnataka kunieka chini, hata sio futi 6, extra 6, so ni 12. Yeah.
Okay. Baada ya hii ngoma kutoka, kuna baadhi ya critics ambao wamesema bana, hii ngoma mbona imefanana na ile ambayo aliifanya yule msanii kutoka West Africa.
Burna Boy.
Yes, Burna Boy. Unazungumziaje historia?
The reason watu wanasema hivyo, unajua Burna Boy alifanya the same thing nimefanya, like anatumia beats za 80s, anazichukua zinatengezwa tena. I did the same thing. Nilichukua beat ya 80s ikatengezwa tena.
Noma moto ngoma noma, yani kali msela kale ngoma noma.
Okay. Kwa hivyo sio kwamba ulichukua idea ya Burna Boy Check and Balance.
Sikiza watu kama kina wale wa kitambo walikuwa wanaitwa Shabba Ranks, wale wase wa kitambo.
Yeah. What a bam bam.
Sasa ni hizo beat zina ni beat
Aha. Aha.
Yani kali msela kale ngoma noma.
ilimekiwa tu tena, but ikapatiwa humor.
Oh, okay.
Yeah.
Okay.
Na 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 na. Wacha nisifu Baba, ni mabudu na ni jalali. Wacha nisifu Baba, ni mabudu na ni jalali. Vigelege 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 vigelegele. Vigelege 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 vigelegele. Na kuonyewe Nyambura, usijaribu nikaribia. Hata na wewe Anyango, nimeshaonyeshwa nia yako, wataka kuniweka chini futi 12, nimekosa nini?
Alright, mtu wangu, hii ni kazi ambayo utaicheki kwenye Mseto East Africa bila shaka.
Kosa nini? Mwataka kuniweka chini futi 12, nimekosa nini? Mapenzi yangu ni ya Mwenyezi. Ngoma noma, yani kali, ngoma noma, noma sana.
Alright, kwa hivyo ameiweka wazi Willy Paul kwa kuelezea kwamba kuifanya hii ngoma sio kwamba alikuwa anamuiga Burna Boy, ni kwamba alikuwa anajaribu kuchukua zile ngoma za kitambo, ni sampling ambao waliifanya, unajua.
Wacha nisifu Baba, ni mabudu na ni jalali.
Ndio kama hivyo. Hivyo ndivyo alivyosema. Tutakuwa tunakuja baadaye kutambulisha ngoma yake mpya ambayo inaitwa Mapenzi.
Wacha nisifu Baba, ni mabudu na ni jalali.
Lakini kabla ya hapo tunazama nchini Tanzania kuweza kupata story, top story kutoka nchini Tanzania. Kwa sasa hivi unaweza ingia msetoea.com kuweza kucheki top stories za East Africa kiujumla. Kuna habari ambayo inamhusu Jaguar baada ya kupewa uteuzi na rais kuingia kwenye bodi ya NACADA. Kitu gani ambacho Jaguar aliongea? Ukiingia msetoea.com utapatana na hiyo habari na zingine kibao. Mr Nice kapata mtoto na zingine kibao utakuwa unazipata hapo. But kwanza, okay, showtime kama K. Willy Paul is right here kuitambulisha kazi yake mpya inaitwa Mapenzi. So Willy Paul, chukua nafasi kuweza kutambulisha mzigo wako.
Yeah, okay, so hii song inaitwa Mapenzi. Alafu acha ni big up group yangu ya WhatsApp ya yenye nasukuma mavotes. Wamenipressure hapa sana kina Natasha, kina Msela. So ndio hiyo nimemmenisikia sasa. Anyway, so ndio hii song hapa. Mungu aliumba dunia watu wapendane, akawaumba Adamu kwa Hawa waje wapendane. Mungu aliumba mapenzi binadamu wapendane. Ndio hiyo basi, tuachilie, tuachilie.
Alright, kitu kibichi kabisa kutoka kwa Willy Paul, Mapenzi.
Yeah. Ni Willy Willy, ah, ah. Willy Paul Msafi, ah, ah. Hayo sio mapenzi, sio mapenzi, sio mapenzi.
Teddy B.
Mungu aliumba dunia watu wapendane, akawaumba Adamu kwa Hawa waje wapendane. Mungu aliumba mapenzi binadamu wapendane, akawaumba wake kwa waume waje wapendane. Hayo ndo mapenzi, ndo mapenzi, ndo mapenzi. Eti hayo ndo mapenzi, ndo mapenzi, ndo mapenzi. Utambaka vipi mwana wako kisema ni mapenzi? Utamcheza kivipi mke wako kisema ni mapenzi? Abrahamu alivumilia Sara wake. Hayo ndo mapenzi, ndo mapenzi, ndo mapenzi. Eti hayo ndo mapenzi, ndo mapenzi, ndo mapenzi. Hayo ndo mapenzi, ndo mapenzi, ndo mapenzi. So mapenzi, so mapenzi, so mapenzi.
Alright, hiyo ndio ngoma ambayo ameifanya Willy Paul katika Mambo Mseto, ndio hiyo hapo kazi yake mbichi ambayo anaitambulisha.
Eti tena so mapenzi, so mapenzi, so mapenzi.
Video pia utakuwa unaicheki kwenye Mseto East Africa, ndo kama hivi hapa. Nakupa nafasi Willy Paul uweze kusema maneno yako ya mwisho, na kabla sijamkaribisha Size 8 kwa ajili ya kuweza kuzungumzia kile ambacho kinafuata toka kwake. So unawaambiaje kwanza mafans, alafu pia wakati ambapo unazungumza ningependa uweke wazi. Unajua this is very important. It's always good for the records kuweza kuweka vitu. Niliachana na mambo ya story ambayo tumemaliza ya Bahati. Kuna one more thing ambayo watu walisema sana hivi karibuni kuhusu mam na vitu kama hivyo. Ningependa uweke wazi kuhusiana na hiyo, alafu uambie mafans wako kuhusiana na kauli yako ya mwisho.
Okay, na kwanza ni kwa mafans. Mtu asikuambie kitu ikuchafue roho na kitu positive yenye ulikuwa unataka kufanya. Wewe jisikize na uhakikishe unaomba Mungu na kila kitu itakuwa sawa. Alafu issue ya mamangu yenye ilitokea sio kwa ubaya, but watu wa ghafla ni mara kadhaa wametry kuni pin down, lakini wanakuanga wameshindwa kwa sababu ya Mungu, na sidhani kama kuna siku wataweza na hawatawahi weza. Nimeisema tu vi safely, hiyo ni safe mood, na Mungu abariki kila mtu.
Alright, kwa hivyo yule mama alionekana kwenye nini, mamako kweli?
Ni mamangu mzazi. But then nikiongea na mamangu aliniambia hawa si hata wakimrekod, unajua madhangu ajui hizi story na kamera na nini na nini.
Aliyekuwa.
So akirekodiwa walimwambia ati hizo vitu wanaenda kutumia zinaenda kuwasaidia tu kuandika statement, story, una get?
Okay. Je, mamako alikuwa anakuhukumu?
Hapana, mamangu hata aliniambia yeye hakuwa anaongea kwa ubaya, cause me hata video yenyewe sijawatch, una get?
Okay.
Sijaiwatch,
Okay. Je, ni kweli kwamba umemtenga mamako?
sijamtenga, na I think Size 8 akiingia next hata atakuconfirmia, cause Size 8 anajua venye nimekuwa nikishughulikia mamangu kabisa.
Okay, kuna mama ambaye alikuwa anaonekana kwenye mtandao kwamba ni mamako.
Nimeweka mama wengi kwa mtandao kwa niseme mama zangu, kwa sababu kama huyo ni godmother mwenye alikuwa kwa internet.
Okay. Okay.
So kitu ghafla ilifanya ili twist story ikae ni kama nimeacha mamangu. Unajua mtu hawezi acha mzazi.
Okay. Alright.
Yeah.
Wacha tuachie hapo. Size 8, welcome to the show. Kabla sijadondosha kazi ambayo inafuata, asante sana dadangu kwa kufika katika Mambo Mseto. Karibu, hicho kiti ni chako.
Nimeshaketi.
Aha. Kwa maneno machache kabla hujazungumza kuhusiana na Size 8, mdescribe Willy Paul.
Aha. Willy Paul naweza sema ako na roho safi. Nimefanya kazi na nimepatana na wasanii wengi, lakini ni very few kupata msanii mwenye na roho safi na mwenye hata tu kukorofishana tukifanya tamtam tulifanya kazi kama vizuri sana. So one thing, Willy Paul has a very very good heart, na hata ukimfanya nini atakusamea tu na sahau.
Okay.
Yes.
Amesema kwamba utaconfirm kitu kuhusiana na mamake.
Willy Paul anapenda mamake sana na anamjali mamake. Nakumbuka kuna siku tulikuwa tumeenda show fulani mahali na alikuwa sana so stressed because the mom was not okay, na anapenda mamake.
Okay. Alright.
Yes.